Uvamizi na mauaji ya kiholela ya waumini kanisani huko Likoni na ambao hakusaza hata watoto wachanga umeisukuma ukutani serikali na kuilazimisha kufumbua macho kuhusu swala zima la ugaidi na visa vya kuwapa mafunzo potovu vijana kwa kusingizia dini. Rais na naibu wake wakifanya mkutano na wafanyabiashara wa Kiislamu kutoka mtaa wa Eastleigh katika ikulu ya Nairobi kutafuta suluhu ya swala hili. Swala zima la kutumia majumba ya ibada kutekeleza maasi likizua haya.
Na kama itatuchukua tufunge msikiti ama kufunga kanisa, Bwana President, let us go ahead and close. I mean, that's it.
Haya yakichochewa na madai ya kila mara kuhusu hutuba na mafunzo ya vijana yanayodaiwa kufanyika kwenye Masjid Musa huko Mombasa, ambayo sasa imebadilishwa jina na kuitwa Masjid Shuhada.
Hata ukiona hiyo Masjid Musa imekuwa ni mahali ya kutrain watu, we are standing with you, unafunga. Sababu Sheikh wako hapa, misikiti ni mahali ya kuomba Mwenyezi Mungu. Huwezi kupeleka watoto wetu na tuone mtu kama Makaburi, Sheikh sijui ni Sheikh gani. Makaburi anasema kuua watu Westgate ni haki.
Sheikh Makaburi mwenyewe akikabiliwa na kesi kuhusu kuhusika kwake na kundi la Al-Shabaab na akiwa kwenye kina cha Masjid Musa ambayo si kitambo ilivamiwa na watu zaidi ya 100 kukamatwa wakidaiwa kuwa pale kupanga jihad. Makaburi akisema haya wakati huo.
We have every right to talk about everything included in the Islamic religion, including jihad. It is our right, as long as we do not instigate violence, we do not instigate war, we do not instigate people stealing from other people, which we have never done.
Kinaya cha maneno ya serikali ni kuwa watu wengi sana wamekamatwa kuhusiana na matendo ya kigaidi, lakini ni kama fundo la mkono tu wale ambao wamefunguliwa mashtaka na kuhukumiwa. Je, swala hili sasa limepewa uzito unaostahili?
Wanatumia kanzu, wengine wanatumia kola ya pasta, wengine wanatumia msikiti ama kanisa kuweka uchochezi hasa kwa vijana. Hiyo ndugu zetu haitaendelea katika taifa hii. It will not continue.
Wengi wa wanaotiwa mbaroni kuhusiana na masuala ya kigaidi wakiwa wa jamii moja. Viongozi waliokuwa hapa walisema wakati wa kuanika kila kitu wazi umewadia.
Wale vijana walikuwa wanataka kulipua Mombasa walikuwa kabila nyingine? Si walikuwa vijana wenu? Mmoja hako na ID card ya Kenya, anatoka Wajir. Na wale wazee hata walisema walipatia, itapatikana. Westgate wale walifanya ni Wasomali.
Mbunge wa Kamkunji Yusuf Hassan mwenyewe akiwa mwathiriwa wa ugaidi wakati msikiti huko Eastleigh ulirushiwa vilipuzi, akiwaongoza viongozi wa Kisomali kuwasuta wazee wa mitaa na vijiji kwa kutofanya lolote na kusubiri serikali pambane pweke na ugaidi.
Je, nyie mnafanya nini ili tuweze kujilinda sote na tusaidiana na serikali kuleta usalama na amani ili tukae na utulivu?
Hawa hawatoki mbinguni wala hawatoki kwa shimo, wanakaa miongoni kwetu. Na nani hajui mtu mpya ambaye anakuja Eastleigh?
Sisi ndio tunaweza kuzuia sheki wetu asitumie misikiti kwa njia mbaya. Ni sisi.
Sijawaita nikiamini ya kwamba dini ya Islam ndio wenye ugaidi katika taifa letu la Kenya. Hapana.
Uhuru wa kuabudu ukiwa haki ya kikatiba kwa kila Mkenya, swala la mipaka katika uhuru huo, haswa wakati ambapo unahusu mafunzo potovu, liliibuka.
Kwa upande wa uhuru ya kuabudu, hao wazee wataniambia Saudi Arabia hakuna, Dubai hakuna. Kweli au si kweli? Ile khutba inasomwa Dubai mpaka inapitia Friday sermon inapitia serikali. Kweli au si kweli?
Terrorism au Shabab or whatever name it is given, be it Mungiki, Wapi, is not something that is based on faith. It is something that is based on ideology.
Waislamu wako katikati ya serikali yetu. Katikati. Hiyo sio nchi ambaye inabagua Waislamu. Hiyo ni nchi ambaye inakubali ya kwamba tuko na uhuru wa kuabudu na tunaheshimu jamii zote, tunaheshimu dini zote.
Mkutano huo ukiwadia wakati ambapo serikali imeapa kutumia nguvu na kutekeleza agizo la kuwaua magaidi papo hapo, umezua matumaini kuwa swala hili litadhibitiwa, lakini iwapo tu maneno yatafuatwa na matendo. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.